Free Owino, KTN, Nairobi.
Na tukisalia kwenye suala hilo la ghasia, kwenye mikutano ya kisiasa, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anaelekeza kidole cha lawama kwa serikali, hasa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na katibu wa wizara hiyo Raymond Omolo. Gachagua ambaye alizuru kaunti ya Murang'a anadai kuwa serikali inawalenga wandani wa upinzani na kutumia wahuni ili kuvuruga mikutano yao. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Harambee!
Mtafaruku ukiendelea kushuhudiwa kuhusu ongezeko la visa vya machafuko kwenye mikutano ya siasa nchini, muungano wa upinzani unaituhumu serikali ya Rais William Ruto wakidai kuwa wanaendeleza njama za kuzima ushawishi wao na kusambaratisha mikutano kwa kutumia wahuni.
He has behaved like an animal. Very, very brutal and extremely inhuman in the way he has treated his deputy, in office and out of office.
Kwenye ziara yake ya kaunti ya Murang'a, Gachagua anasisitiza kuwepo kwa mkono wa serikali kwenye ghasia hizo za mikutano ya siasa, akisema licha ya kuwa ameripoti na hata kuwataja wahusika, serikali imejitia hamnazo.
ACK Church in Othaya Witima was a victim of goonism by police. PCEA Mwiki, we were attacked by police and goons. PCEA Kariobangi, we were attacked by goons and police. AIPCA in Gatundu, we were attacked by goons and police. Today, none of those people have ever been arrested.
Haya yanajiri wakati bunge la taifa limeitaka idara za usalama akiwemo Waziri Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi mkuu wa upelelezi Mohamed Amin kufika mbele ya kamati kuhusu usalama wa taifa kuelezea hatua ambazo wamechukua kuzuia visa hivyo.
Murkomen and Omolo and William Ruto are the perpetrators of goonism in Kenya. And what is sad is that in this mountain, William Ruto is using our own leaders to fight their own people.
Kwenye ziara hiyo, Gachagua na wandani wa upinzani waliendeleza cheche dhidi ya Rais William Ruto wakimtuhumu kwa kupanda kwa gharama ya maisha kutokana na mfumuko wa bei ya mafuta.
And all this is happening because of conflict of interest. The so-called G2G program is your program. Those are your companies. So put national interest above personal interest.
Tumewapatia siku 7 na inahesabika. Kama hiyo bei ya mafuta haitarudi chini, sisi wote tutaenda kwa barabara, tutembee, tukuje kule State House, tuulize Ruto maswali.
Giving William Ruto a second chance is like giving him another bullet to shoot you in the head because the first one missed your leg.
Jeff Kirui, KTN.
Rais William Ruto ametetea